Asante Mwesh, Bishop wetu, Your Excellency the Deputy President, viongozi wa kanisa, viongozi ambao wamefika hapa na wananchi kwa jumla. Naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Asante. Nataka kusema nimefurahi sana kufika hapa katika House of Hope siku ya leo. Nimefurahi kwa sababu Bishop, the word ambayo umetupatia siku ya leo imetujenga sisi kama binadamu, because the world is going through a very difficult time. And when I saw the message kwamba siku ya leo tutafika katika House of Hope, I thought it will be a good idea to come here today so that as I live niwe nimepata hope. And I am happy because by the time I'll be stepping out of the doors of this church, I will live as a man full of hope because of the story that you shared with us. I am encouraged by your message because I know that indeed, as you have affirmed from the pulpit today, do not despise the days of humble beginnings. God listens and can uplift you. Thank you so much, Bishop, for uplifting us. Secondly, nikisema kwa haraka, sababu tumefika hapa siku ya leo na tumepata kusikia yale viongozi wamesema, mimi nataka kusema jambo moja tu peke yake. I want to give a word to the country kwamba this country it is at a very interesting time where tunasikia the conversation being twisted. Watu wanataka kutupeleka kwa njia ambaye sisi tukiwa kama taifa tulikataa kwamba we shall never return to that particular path where we begin to discriminate each other based on tribe, religion or where somebody comes from. Sisi tumezungumza na tumezungumza kuhusu the Hustler Nation, and there is something that I'd wish to put on record so that people can understand and distinguish. Mimi naona watu wengi wanataka kujumulisha na kutuambia sisi tunataka kuzungumza hii maneno ya ukabila because you're also speaking about the Hustler Nation. I want to make it clear to them that please understand us. Sisi hatuzungumzii hiyo lugha yenu ya exclusion. Tribal conversations are about excluding other people. It is about telling others that wewe huwezi kukuja hapa because you come from this place or the other. But the hustler conversation is about inclusion. It is about having everybody on the table so that as you discuss, as you make plans for the future, unaongeza Wakenya wote wakae pamoja na nyinyi hapo. Tunasema mara nyingi sisi wote hulipa ushuru kama Wakenya. But when it comes to making plans for the government, wale wadosi wa pale juu wanapanga mambo yao na wanasahau mambo ya maskini, wanasahau mambo ya mahasla. Tunasema as you are building the expressway and the super highway, tutengenezeni nafasi yetu pia so that sisi tuweze kupita na pikipiki zetu na mikokoteni yetu, sababu hiyo ndio maisha sisi ambayo tumejipata. Msitudharau na kutuambia ile lugha ambayo tulisikia ikitumika jana, ambayo watu wanasema ati hustlers na maneno yao hiyo ni takataka. That is very wrong. We condemn such words coming from a leader, and we are saying respect every country, every Kenyan. Your Excellency the Deputy President, mimi niliona jana vile watu walikuwa wanakusomea, but I want to speak to you the way Mordecai spoke to Esther in the Bible, that God has put you there for such a time as this. Endelea kuzungumza mambo ya hustlers. Hao watu wakitaka kufanya ile wanataka kufanya, please stand firm. The Bible says the righteous are as bold as a lion. Your Excellency, guruma mambo ya hustlers. Hawa mahustler, if you don't speak that conversation, nobody else is going to speak for them. Because the country has reached a point where wewe ukikuwa tajiri, mambo yako inashughulikiwa vizuri. People go to places like Nakuru, unapata wale ambao wanajikaza na kufanya biashara ndogo ndogo ya ambao wanafungiwa, ile makampuni kubwa akina Raiply na sijui gani ndio wanafunguliwa na ambao wafanye kazi. Wakifika Naivasha wapate ule mama mdogo anaitwa Tabitha Karanja anapika ile vitu yake pale, anafungiwa, inasemekana ile inatakikana ni ya breweries peke yake. Ikifika hapa Nairobi pale Kariobangi, maskini anabomolewa nyumba ni kama ni nyumba ya kuku, lakini wakifika kule juu Karen wanapeana kitu inaitwa notice. Ati serikali inakuomba, oh, Tafadhali songa kwa upole. Yet when it gets to the poor man, they destroy as if their life doesn't matter. That is what we mean when we talk about the hustler nation. So tafadhali, watu wasilete pressure. Mtulie bana, relax. Bado hatujaongea hii maneno, tumesema tu mtutafutie nafasi kwa hiyo meza. Msipotutafutia nafasi, tutashuka na hiyo meza, sisi wote tukulie chini basi. Na unajua mahustler, sisi hatujui kukula na vijiko na uma, tunashakura shakura tu hapo hapo, mtabaki njaa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hey, Senator. Good speech. Kwa saa hii nataka niite rafiki yangu atũraga anjĩraga atĩ Ngai.